Ndugu zangu, mimi naitwa Bele Ponela, ni makamu mwenyekiti wa kanda ya Kusini. Niseme tu kwa uchache sana, kanda yetu ya Kusini ndio kanda pekee ambayo ina viongozi wakuu wa serikali. Kwa mwenendo unaokwenda kwa siasa zetu za Chadema, hatuwezi kupambana na waziri mkuu kwa siasa hizi ambazo zinaendelea sasa Chadema. Hizi siasa za kulembana lembana, kulembuliana macho, hatuna uwezo wa kumuondoa mtu mwenye uwezo wa waziri mkuu. Sasa ili tuweze kupambana na watu wenye level ya waziri mkuu, kule kwetu anatokea katibu mkuu wa CCM, ni watu ambao wamejipanga. Ni lazima tutumie nguvu ya umma ili kuweza kuwaondoa kuliko hizi siasa za cosmetics ambazo zinaendelea kwetu sisi. Sasa niwaambie kwa hali hii ilivyokuwepo, niwaambie ndugu zanguni, tumuunge mkono Tundu Lissu, na mimi nimetoka fronti na muunga mkono Tundu Lissu. Kuna watu wanasema we ni makamu mwenyekiti unamuunga mkono Tundu Lissu, lakini mwenyekiti wako anamuunga mkono Mbowe. Niwaambie, mimi ndo makamu mwenyekiti ndio pata kura nyingi kuliko mwenyekiti wangu. Na hata kisirisiri na watu wa kusini wanajua mwenyekiti anamuunga mkono Tundu Lissu. Na hata ukamuuliza na kuambia nilipigiwa simu nawezaje kumkatalia wito wa mwenyekiti. Maana yake tuko naye. Kuna uwezekano kanda ya kusini Mbowe akapata kula zero kuliko hivi anavyojitegemea. Wanasema kwamba Tundu Lissu ni mlopokaji. Yes, sisi tunamtaka mlopokaji ili alopoke mauaji ya vijana yanayoendelea, mauaji yanayoendelea ambayo CCM sasa hizi wanachukua kama vifaranga. Kukaa kimya tutatusaidia. Tunamtaka Lissu aende akapige kelele, akalopoke, na tutamsaidia kulopoka. Tutakuwepo naye. Wanasema tumchague Mbowe kwa sababu ana busara. Yes, chama kinataka busara, lakini tutatumia busara za wazee. Tunalo baraza la wazee, wana busara za kutosha, tutazitumia hizo, yeye akapumzike. Wana CCM wanaanza kufanya sherehe, wanasema kwamba Chadema inakwenda kufa kama walivyoiua Kafu na vyama vingine. Niwaambie, hiyo level ya Chadema kufa imepita. Tutakilinda chama hiki hata tutakapomshinda Mbowe kwenye boksi kesho kutwa. Hiki chama kina damu zetu, hatupo tayari kukiuza kwa bei yoyote. Hakuna mtu ambaye atasema hiki chama na biashara nacho. Hawa madalali na kama Wenje na wengine tutawashughulikia kesho kutwa, na hizo sherehe zao zitakwisha. Niwaombe sana ndugu zangu, hapa isiwe mwisho. Tunahitaji kula 800. Iwe hapa tuliyokuwepo iwe team campaign. Twendeni tukafanye hii kazi usiku na mchana. Kama tulivyopiga haya makofi, tukaziongeze hizi kula, tukashinde kwa kishindo. Nasikia kuna vijana wanaandaliwa kuleta vurugu. Hiyo ndo michezo mimi nayoipenda. Kwa nini nataka kucheza michezo yangu? Sisi ni vijana wadogo. Moja ya mchezo naopenda kuliko ni huo wanaotaka kuufanya. Tunapambana na serikali yenye polisi, yenye jeshi. Hakuna mtu ambaye ataweza kutuzuia. Hakuna, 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 hakuna. Kwenye hiyo shughuli tupo, na mimi ni mpiga kura, nitakuwepo pale ndani. Kwa hiyo wakitaka vurugu za ndani tutaenda nao, wakitaka za nje tuko nao. Hii ni bampa tu bampa. Ndugu zangu, asanteni sana kwa kunisikiliza. Nawashukuru sana. Mungu ni mwema.